لله الذي قال في القرآن الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة الرسول الله صلى الله عليه وسلم، واعلموا أن الفوز للمتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake sisi sote atuwafikishe kuwa ni wacha Mungu kabla hajatuondoa katika maisha haya mafupi ya kidunia. Waislamu, hivi sasa tupo katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa safari ya Isra wal Miraj, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'ani safari hii pale aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amempeleka mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, akamtoa katika msikiti wa Makka akampeleka mpaka almasjid alaqsa, msikiti ambao unapatikana katika maeneo ya Palestini. Lakini safari hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kutolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka na kumpeleka mpaka katika Masjid al-Aqsa, ni safari ambayo kwamba ilikuwa na malengo makubwa. Ukichukulia kwamba huko nyuma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajapewa safari hii kuna mambo yaliyotokea kabla ya safari hii. Kwa hiyo katika kuliwazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo yaliyotokea ambayo hatuwezi kuyataja kutokana na muda, Mwenyezi Mungu akampa safari hii kama kumliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile miongoni mwa malengo aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza mwenyewe kwamba linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha miongoni mwa aya zetu, miongoni mwa alama zetu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoziona hizo zitamzidishia imani yake. Lakini mwisho akasema innahu huwa samiul basir, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kusikia mno na ndiyo mwenye kuona. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika safari hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na marhala mbili. Marhala ya kwanza ni kutoka katika msikiti wa Makka kwenda katika msikiti wa Baitul Maqdis. Lakini safari ya pili ilikuwa ni kutoka Baitul Maqdis kwenda mpaka katika uwingu wa saba, ambapo ndipo alipokwenda kupewa swala tano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa muda hautoshi, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuyazungumzia miongoni mwa matukio machache aliyokutana nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hiyo. Katika matukio haya kuna ambayo yanabakia kuwa ni historia tu, lakini kuna baadhi ya matukio tukiyazungumza watu wanaweza wakapata ibra na wakaweza kuyafanya baadhi ya mambo ambao aliyokutana nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hiyo. Sehemu ya kwanza ambayo sisi tunapata manufaa kwa safari hiyo, kama alivyoeleza msemaji wa kile kitabu kilichoeleza safari hiyo, anasema wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea na safari hiyo, wa bainama huwa yasiru ala alburaq, alipokuwa Bwana Mtume anatembea akiwa juu ya buraq, mara moja idhraa ifrita min aljin, akamuona ifrita min aljin. Ifrita min aljinni ni wale majini wakorofi. Ni kama kwa binadamu, kuna binadamu wazuri, lakini vile vile kuna binadamu wakorofi ambao kwa sisi binadamu huu tunawaita majambazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona ifrita min aljin yatlubuhu bishu'ratin min nar, na alikuwa akija kwa kasi akimfuata Bwana Mtume na hali ya kuwa ameshika kijinga cha moto. Jibrilu alayhi salam akamwambia Bwana Mtume, ala uallimuka kalimatin taqulahunna idha qultahunna tafiat shu'latuhu. Jibrilu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikufundishe maneno uyaseme? Idha qultahunna, utakapoyasema maneno hayo, tafiat shu'latuhu wankabala fihi, litazimika jinga lake la moto na atakiangukia kinywa chake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, balaa allimni. Akamwambia, kwa nini bwana, nifundishe ewe Jibril. Jibril alayhi salam akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Muhammadi, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir. Jibril akamwambia Muhammad, sema maneno haya, utakapoyasema maneno haya yule jini ataanguka na kuangukia kinywa chake. Akaanza kumfundisha akamwambia, sema a'udhu biwajhi llahi alkarim, najilinda kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, najilinda kwa dhati yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bikalimati llahi tammati, na najilinda kwa maneno yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokamilika, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, maneno ambayo hawezi kuyapetuka hayo Mtu aliyekuwa mwema wala aliyekuwa muovu. Min sharri ma yanzilu minas samaa, pia ninajilinda kwako kutokana na shari inayoshuka kutoka mbinguni. Wa min sharri ma ya'ruju fiha, na ninajilinda kwako kutokana na shari inayopanda huko mbinguni. Wa min sharri ma dharaa fil ardi, pia ninajilinda kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shari inayoota kutoka ardhini. Wa min sharri ma yakhruju minha, na ninajilinda kwako kutokana na shari inayotoka ardhini. Mwisho akasema wa min fitani llaili wan nahar, na ninajilinda kwako kutokana na fitna za usiku na mchana. Wa min tawariqi llaili wan nahar, na vituko vya usiku na mchana. Illa tariqan yatruqu bikhair, isipokuwa vile vituko vinavyokuja kwa kheri. Alipomaliza kuyasema maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fankabala fihi, yule jini akaangukia kinywa chake na akateketea. Kwa hiyo maneno haya yakabakia kwetu sisi kwamba yeyote ambaye kwamba anaweza kupita katika msitu wenye wanyama wakali, au labda usiku wa kilala kuna mauzauza katika mji wake, ikiwa atayatumia maneno haya akayasema wakati wa kulala, ikiwa atayatumia maneno haya katika safari, amekwenda katika sehemu ambayo kuna watu wengi wa usiku wanaochezea watu, akayatumia maneno haya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na shari hizo. Lakini sasa yategemea na msemaji imani yake iko vipi. Wakati mwingine mtu anaweza akasema, lakini bado akapatwa na mitihani kulingana na imani yake, kama kile kisa ambacho chaeleza kwamba shekhe mmoja alikuwa akifundisha darsa. Katika darasa ile, wakati anafundisha, siku moja akapita kijana mmoja nje ya darasa hiyo, akamsikia shekhe anafundisha kwamba mtu anaweza akaenda baharini bila ya kutumia ngarawa na chochote kile, akasoma qul huwallahu na akaweza kusimama juu ya bahari kama vile yuko juu ya ubao na akavua samaki. Kijana yule pamoja kwamba halikuwa hana mara, anachukua mizigo ya samaki anapeleka kwa shekhe. Shekhe akawa anajiuliza, huyu shekhe, huyu kijana samaki hawa anawaleta kwa sababu gani? Ikaenda ikaenda, siku akamuuliza kijana, hebu njoo kwanza, leo ni siku karibu ya 4 ya 5 analeta samaki, sijui muradi wako kwamba labda unataka kuposa katika nyumba yangu au unataka jambo gani? Kijana akamwambia, hapana shekhe, siku moja nilikuwa ninapita nje ya nyumba hii, nilipofika dirishani nikasikia unawafundisha wanafunzi wako kwamba mtu anaweza akaitumia surati al-Ikhlas akaweza kusimama juu ya bahari na akavua na akarudi akiwa salama. Akamwambia shekhe, tangu siku ile nikawa na mimi natumia hekima hiyo kwamba kila nikienda ninasoma qul huwallahu tatu, alafu ninatembea juu ya bahari kama ninatembea juu ya ardhi. Kwa hiyo nikaona sina malipo ya kumlipa shekhe ila kumpelekea mboga. Yule bwana akasema, ala, kumbe kweli habari hizi. Huyu shekhe sasa anashtuka kwamba kumbe habari hizi ni za kweli. Akasema, kweli shekhe, umefundisha, mimi natumia. Shekhe siku moja akasema, ikiwa huyu nimemkasikia tu anaweza kwenda na anafanya, je, mimi nikienda? Basi shekhe kila akienda anazama. Mwisho shekhe imani ikapotea, akasema labda ile kijana ni mchawi, sio hizi surati al-Ikhlas. Kwa hiyo anaweza mtu akayasema maneno haya kwamba ajilinde na shari za usiku na mchana, lakini kwa kuwa hana imani, wanga wakaweza kuingia katika nyumba yako na wakakuchezea wanavyotaka, kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yanahitajia kwamba mtu awe na imani katika kuyatumia maneno haya. Na wallahi wa billahi wa tallahi, kama utayatumia maneno haya hali ya kuwa una imani, huwezi kupatwa na chochote katika ardhi hii. Mtu afanye atakachokifanya, lakini huwezi kupatwa na madhara, kwa sababu ni maneno ambayo amefundishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hayakuwa ni hususia liajilihi, hayakuwa kwamba amehusishwa yeye tu kwamba afanye yeye. Ina maana na sisi wafuasi wake kama tutayatumia maneno haya tunaweza kupata manufaa na tukajilinda na shari za majini na wanadamu wenzetu.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nayo, lakini akapatikana mafundisho hayo. Msemaji wa kitabu anasema thumma ata ala qaumin, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akawakuta watu, turdhakhu ruusuhum, vinapondwapondwa vichwa vyao, kullama rudhikhat adati kama kanat. Anasema kila vilivyokuwa vikipondwa vichwa vyao watu hao vilikuwa vinarudi kama vilivyokuwa. Na hii ndiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani, katika kuwaelezea watu wa motoni namna atakavyoadhibiwa, akasema kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghaira, kila tunapoziunguza ngozi zao watu wa motoni tunabadilisha ngozi nyingine. Nini madhumuni? Liyadhuqu ladhab, ili wapate kuonja adhabu, kwa sababu hisia ya mwanadamu inapatikana katika ngozi. Kama ngozi itaungua moja kwa moja, ina maana mwanadamu huyo atakuwa motoni, atakuwa hahisi chochote, atajikuta huko kwenye baridi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kila tunapozibabua ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine mpya ili wapate kuonja adhabu. Kwa hiyo Mtume anawakuta wale watu kila vinapopondwa vichwa vyao, adati kama kanat, vilikuwa vinarudi vichwa hivyo kama vilivyokuwa mwanzo, kama vile havijapondwa. Bwana Mtume akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, hawa ni kina nani ewe Jibril? Jibril akamwambia haulai alladhina tatathaqalu ruusahum ani salati almaktuba, kaambia hawa ni watu ambao vichwa vyao vitakuja kuwa vizito sana katika kutekeleza swala tano. Utamuona mtu leo anaswali, kesho haswali, siku nyingine kutwa nzima ameshughulishwa na amali zake za kidunia. Utamuona mtu aina hii akiingia msikiti katika swala ya Isha, nyinyi mpaka mnaondoka, yeye bado anaendelea kulipa swala ya subhi mpaka swala ya Isha ndio anakuja kulipa. Sasa hawa ndiyo miongoni mwa watu ambao kwamba swala zao zitakuwa hazina manfaa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum. Huwezi kuitoa swala ya subuhi ukaja kuiswali katika swala ya Isha ukiuliza bana, leo nilikuwa na shughuli nyingi. Maana yake umefadhilisha dunia, lakini ukakosa kufadhilisha swala ambayo ameifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakikisha ili usiwe katika kundi hili ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakuta watu hawa vinapondwa pondwa vichwa vyao kisha vinarudi tena. Hakikisha kuwa ni mwenye kuzihifadhi swala zako, unaziswali katika wakati aliyoufaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo pia nimeiona tuizungumze ili wapate mazingatio watu kwamba swala si jambo la mchezo, kwamba swala si kitu cha mchezo, kwamba kama mtu ana shughuli zake za kidunia afanye hizo kwanza alafu aje kulipa. Swala hii inakuwa haikubaliki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeitoa katika wakati aliyotaka Mwenyezi Mungu swala hiyo uiswali. Lakini sehemu nyingine ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika, thumma ata ala qaumin, kisha Mtume akenda akawakuta watu, baina aidihim lahamun nadhijun fi quduri, akawakuta watu fulani mbele yao kuna nyama iliyoiva, nyama inayonukia tena ipo katika sufuria. Walahamun akharu niun, na nyama nyingine ilikuwa mbichi tena inanuka. Tahamaki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu, faja'alu yaakuluna min an-ni'i al-khabith, wakajaalia watu wale wanakula nyama mbichi inayonuka na wanaiacha ile nyama ambayo kwamba inayonukia. Bwana Mtume kama kawaida akamuuliza Jibril, sema kitu gani hichi nakiona? Hawa watu nawaona wanaacha nyama iliyoiva nzuri, wanakwenda kula nyama iliyovunda inayonuka. Jibrilu akamwambia, hadha rajulu min ummatika, sema huyu ni mtu katika umma wako. Takunu indahu almar'atu alhalalun, atakuwa anaye mke wa halali aliyeozeshwa na wazazi wake, atakuwa anamuacha mke huyo, kisha anakwenda kufanya uchafu na mwanamke ambaye si halali yake.
Na wallahi wa billahi wa tallahi, mwanamke wako, mke wako, hata kama atakuwa mbaya kwa maana ya ubaya, lakini ukamwacha mwanamke huyo ukamwendea mwanamke mzuri kwa maana ya uzuri, mwanamke ambaye kila mtu akimuona anataharaki nafsi yake, kufanya tendo la ndoa na huyu mwanamke ambaye kwamba ni mbaya, kuna maslahi makubwa na kuna thawabu nyingi unazozipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kutembea na mwanamke ambaye mzuri kuliko mwanamke yoyote, lakini si mwanamke wako. Maana yake unafanya madhambi pale. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Anasema usiikurubie zinaa, imekuwa ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo hata kama atakuwa mkeo ni mbaya, watu wanamsifia kwa ubaya, ana sura mbaya, ana rangi mbaya, ana maumbile mabaya, kufanya tendo la ndoa na mwanamke huyu inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kwenda kufanya tendo hilo na mwanamke mzuri ambaye ameumbika, ana kila kipambo, lakini hukuozeshwa na wazazi wake. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu azifanye zinatosheka na wake zetu. Kama ukiona mwanamke mmoja hakutoshelezi, tafuta mke mweupe naye umweke ndani. Ukiona pia hatoshi, basi tafuta mwingine mweke ndani. Ukiona hatoshi, tafuta wanne umweke ndani. Hata wanne pia atakuwa hatoshi, basi bado unatoka nje. Leo kuna watu wengi tunawaona mtu ana wake wanne, lakini ana vimada ndio wengi kuliko wake zake. Haya mambo alionyeshwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile akasema walmar'atun, na mwanamke vile vile atakuwa anatoka katika ndoa yake ya halali anakwenda kufanya fahisha na mwanaume mwingine. Na hizo ndio kesi ambazo tunazikutana nazo kwa wingi sisi masheikhi katika kuhukumu. Ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi kwa kuto kuaminiana wanandoa. Kila akiletewa kesi basi nyumbani lazima utasikia huyu bwana katoka, huyu bwana sijui kafanya hivi, mpaka message unaangalia shekhe anakusomea message, huyu sijui huyu hivi, unamuuliza bwana, hizi habari kweli? Anakuambia zote hizo bwana kweli, lakini anisamehe. Ulimwengu huu wa sasa. Na mke ukimuuliza kwamba hizo pia bwana kweli, lakini yeye pia nisamehe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mtume alikutana nayo katika safari ya Miraj ya Isra. Lakini sehemu nyingine ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda akakutana na ajuzi, fasara fa idha huwa biajuzi bijanibi tariq. Bwana Mtume akenda akafika mahala akamkuta ajuzi. Ajuzi ni mwanamke ambaye amekuwa ni mtu mzima sana, ni mwanamke ambaye kwamba watu huwa wanamchukua na kumtoa nje kumweka juani, ikifika wakati jua kali wanamchukua wanamrejesha ndani. Mwanamke yule akamwambia, ya Muhammad andhurni as'aluka, ya Muhammad nitazame nikuulize. Falam yaltafitu nabiyu ilaiha, Mtume akawa hakugeuka kumtazama mwanamke yule. Bwana Mtume akamuuliza Jibril, huyu naye ni nani? Man hadhihi, huyu ni nani? Jibril akamwambia, innahu ma baqiya min umri dunya illa kama baqiya min umri hadhihi alajuz. Akamwambia hakika mambo yalivyo, haujabakia katika umri wa dunia illa kama umri uliobakia wa ajuzi huyu. Maneno haya aliyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa na Jibrilu miaka 1400 iliyopita. Anaambiwa habari hizi kwamba mzee huyu unayemuona ndiyo umri wa dunia uliobakia kama umri wa ajuzi huyu ambaye unayemuona. Maneno haya ya tasawari ni ya kuyatafakari kwamba aliyazungumza karne 14 zilizopita. Je, mpaka leo kiyama kitakuwa kipo karibu? Kiyama kitakuwa ni aqrabu min alqaribi hivi sasa, kwamba ni aqrab, ismu tafdhil, kipo karibu mno kuliko tunavyofikiria. Mwanadamu anaona labda miaka 10, 20, 50 ni mingi, lakini hii ni miaka michache sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kiyama, ndugu zangu Waislamu, kimesha kurubia, na ndiyo unayoona majanga yanayotokea huko. Moto unakuwa hauzimiki katika taifa ambalo ni kubwa, lina kila kitu katika ulimwengu huu. Hakuna kama Marekani katika ulimwengu, lakini wanashindwa kuuzima moto na Mtume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusicheze katika ulimwengu. Kiyama kimesha kurubia mno. Mtume mwenyewe anasema iqtarabati sa'atun, Kimekurubia kiyama, wala yazdadu nnasu ala dunya illa hirsa. Kiyama kimekurubia mno, lakini watu hawazidi katika ulimwengu huu isipokuwa ni hirsa. Kila mmoja anapupia ulimwengu, kila unayemuona anahangaika namna gani ataimiliki viete, kila mmoja anahangaika namna gani atamiliki majumba ya kifahari. Dunia imekuwa ni kitu kikubwa zaidi kwa wanadamu kuishughulikia kuliko tunavyoishughulikia akhera. Ndio leo utamkuta mtu akipitwa na sala hala hauzuniki, hauzuniki, lakini anahuzunika mwanadamu kwa kupitwa na manfaa ya kidunia. Leo mwanadamu akipoteza kitu chenye thamani, mahuzuniko yake yatakuwa ni makubwa zaidi, lakini mwanadamu huyo kila siku swala zinampita wala hauzuniki. Ndio asema katika Almawaidhatu Albaligha, ajibtu liman yahzanu ala nuqsani malihi walam yahzan ala nuqsani umrihi. Asema namstaajabia mtu ambaye kwamba anahuzunika kwa kupungukiwa na mali yake, walam yahzan ala nuqsani umrihi, lakini mtu hahuzuniki kwa kupungua kwa umri, kwa sababu umri kila unapolala na kuamka siku imeondoka na umri wako ndio umekwisha, hairudi tena. Hivi Ijumaa hii ya leo ikipita, ujue hakuna tena Ijumaa nyingine isiyokuwa ikija ni nyingine. Kama zilibakia aljumaa 10 katika ulimwengu uzishuhudie, zitakuwa zimebakia aljumaa 9. Kwa hiyo anastaajabu liman yahzanu ala nuqsani malihi, na msitaajabia yule ambaye kwamba anahuzunika kwa kupungukiwa na mali yake, walam yahzanu ala nuqsani umrihi, lakini hahuzuniki kwa kupungukiwa na umri wake. Mtume anasema iqtarabat saa wala yazdadu nnasu ala dunya illa khirsa. Mwisho akasema wala yazdaduna min Allahi illa bu'da, na watu hawazidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila wanazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo angalia wasanii wetu namna wanavyopotea. Muislamu lakini ni Muislamu jina, Muislamu mtoto wa kiume kaweka mahereni, mtoto wa kiume katoboa pua, mtoto wa kiume katoboa miguu, yupo katika jambo la haramu la mziki na anazidisha tena haramu katika mziki huo. Atakuwa katika sehemu gani mtu kama huyo? Iqtarabat as-sa'atu wala yazdadu an-nasu ala ad-dunya illa hirsa, watu hawazidi katika ulimwengu ila wanazidi kuipupia dunia. Wala yazdaduna min Allahi illa bu'da, na watu wallahi hatuzidi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa tunazidi kuwa mbali. Tena hata sisi mashekhe, usione kwamba mtu anaswalisha sio ana kanzu ukaona kwamba kaokoka. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ngoma hii bado mbichi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe kama mashekhe, kuna mambo makubwa nao wanayafanya, wanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wao wanajificha asionekane, kwa sababu wao ni watu wakubwa wanaheshimika. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa hikmil hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajapatapo kuhusiana wanadamu jambo lililokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuhusiana katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kama tulivyosema, tutaizungumzia safari ya Isra wal Mi'raj kwa matukio machache. Haya matukio tuliyoyataja hapa ni matukio ambayo yametokea katika safari ya Isra kutoka Al-Masjid Al-Haram ila Al-Masjid Al-Aqsa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Al-Masjid Al-Aqsa, kama inavyoelezwa kwenye vitabu, akakusanyiwa mitume wote, akawaswalisha, kisha kila mmoja akatafahari kwa ile alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya pale ikaanza safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Kutoka katika msikiti huo Masjid al-Aqsa kuelekea mbinguni. Akapita wingu wa kwanza, wingu wa pili, wingu wa tatu, wingu wa nne, wingu wa tano, mpaka wa sita, mpaka wa saba. Alipofika katika wingu wa saba akakutana Nabiullahi Ibrahim ametegemeza mgongo wake katika Baitul Maamur, katika mlango wa pepo. Bwana Mtume fasallama alayhi, Mtume akamsalimu Nabiullahi Ibrahim, faradda alayhi salam, Nabiullahi Ibrahim naye akamjibu, kisha akamwambia marhaba bil ibni salihi wan nabii salihi, karibu mtoto mzuri na mtume mwema. Mtume sallama akashukuru kwa maneno yale, lakini Nabiullahi Ibrahim akamwambia mur ummataka faltukthiru min khirasi aljanna, ukifika duniani kawaamrishe watu wako wakithirishe kupanda miti ya peponi. Bwana Mtume akamuuliza Ibrahimu alayhi salam, wama khirasul janna ya Ibrahim, ni ipi miti ya peponi ewe Ibrahim? Ibrahimu akamwambia ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ikawa we kila ukipata muda unayazungumza maneno haya ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba aliyetanguliza chochote katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho akiondoka katika maisha ya ulimwengu atakikuta kitu ambacho amekutanguliza huko. Lakini katika riwaya nyingine yasemekana Nabiullahi Ibrahim alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqraa li ummatika minni salam, wasomee na wafikishie umma wako kutoka kwangu mimi salam. Akamwambia kisha waamrishe wakithirishe kupanda miti ya peponi. Bwana Mtume akauliza tena, ni ipi miti ya peponi? Yule akamwambia ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kupanda mti ya peponi ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukiyasema maneno haya ni sawasawa na mtu ambaye kwamba amepanda peponi mti ambao ataukuta leo. Lakini katika ala asafi shadidi, kwa mahuzuniko makubwa, watu leo wanashindwa kuyazungumza maneno. Kutwa nzima memory card yako inajaa kusikiliza miziki, kutwa nzima kusikiliza mipira, kutwa nzima kusikiliza mambo ya udaku, na simu ambazo tumeletewa hizi, utamkuta mtu kutwa nzima anaperuzi tu katika simu, muda unapotea hapo. Tasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuwa ni yenye kuyafanyia kazi haya. Kwa kuwa muda hautoshi, hatuwezi kuzungumza mengi, na hata haya ambayo tumeyazungumza kwa ufupi sana. Kwa hiyo tuyachukue haya tuyafanyie kazi, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutayafanyia kazi tutapata faida. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alihi wa sahbihi khususan minhum dhil asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.